Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kila mwalimu anakuwa na yale mambo yanapenda. Umeshasikia? Mimi sioni kama hizo ni matatizo. Mimi nikiona fulani naona huyu ni bora zaidi kwa huyu. Mimi nikaja nikaona fulani ni bora kwa huyu. Mwalimu wakati anakuja anaangalia mazoezi.
Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba Oktoba 6 walianza rasmi maisha bila kocha msaidizi wao MASOUD DJUMA ambaye amesitishiwa mkataba wake na klabu hiyo. Ingawa mabosi wa Simba tangu Oktoba 5 mara baada ya kikao chao cha faragha na kocha huyo kutoka Burundi walifanya siri, lakini Oktoba 6 ilithibitishwa kuwa MASOUD amesitishiwa mkataba wake rasmi ndani ya klabu hiyo. Kocha huyo aliyetambulishwa kwa mbwembwe Oktoba 19 mwaka jana kuchukua nafasi ya Jackson Mayanja alikuwa na mkataba wa miaka miwili na klabu hiyo huku akiutumikia kwa mwaka mmoja kabla ya kusitishwa. Mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji ndani ya klabu hiyo amethibitisha kuwa MASOUD sio mali ya Simba na kwamba anajiandaa kuondoka nchini kuelekea kwao wakati akisubiri mafao yake kusitishwa kwa mkataba huo. Kuonyesha kuwa maisha ya MASOUD DJUMA Msimbazi imefikia mwishoni katika mechi ya Oktoba 6 dhidi ya Lyon kwenye uwanja wa Taifa, hakuwepo kabisa uwanjani wala kwenye orodha ya benchi la ufundi la klabu hiyo. Hata hivyo, MCL Digital imemsaka Try Again. Kwa upande wake amesema yapo mambo kadhaa yamekuwa yakitokea juu ya kocha huyo, ila taarifa rasmi kuachana naye itatangazwa rasmi. Kusitishwa mkataba kwa MASOUD kumemaliza fununu za muda mrefu zilizokuwapo kwa kile kinachokuwa kikielezwa hivi na kocha mkuu Patrick Aussems.
Kila mwalimu anakuwa na yale mambo yanapenda. Umeshasikia? Mimi sioni kama hizo ni matatizo.
Na katika mechi tatu za mkoani Mrundi huyo aliachwa katika msafara na kubakishwa Dar es Salaam. MASOUD alikuwa akituhumiwa kuwagawa wachezaji na mashabiki ambao walikuwa wakimzimia kwa uhamasishaji wake na matokeo aliyoyapata wakati akikaimu kocha mkuu alipotimka Cameroon Joseph Omog na Patrick Lechantre raia wa Ufaransa.